Makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo Amir Hassan Wakati amesema kauli hizo zinazotolewa zina lengo la kuwavunja moyo wananchi wenye nia njema ili wasiendelee kuisaidia ujenzi wa eneo hilo linalofanyika Ijtimai huko Kidoti. Akizungumza baada ya mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja kuangalia harakati za ujenzi, Amir Wakati amesema mtu yeyote mwenye wasiwasi na matumizi ya fedha zinazokusanywa ni vizuri kufika katika uongozi ili kujua taarifa sahihi.
Kitu ambacho si sahihi kwa wale watu ambao wanafahamu mambo ya majenzi waelewe kwamba kwanza tunapohamasisha Ijtimai tunakuwa na mambo mawili makubwa kwa wakati mmoja. Kwanza tunakuwa na majenzi yenyewe, pili tunakuwa na shughuli yenyewe ile Ijtimai kama Ijtimai ambayo pia inabeba gharama nyingi juu ya shughuli ile. Kwa hiyo wale ambao wana dhana ambazo wanaweza kusema kwamba dhana si sahihi au wana wasiwasi juu ya uendeshaji na harakati zetu katika mipango mbalimbali ikiwemo hata ile mipango ya kifedha, kwanza tunawatoa wasiwasi huo, lakini pia tunawaomba mambo yetu yote sisi ndani ya jumuiya yetu yanakwenda kwa utaratibu na vikao.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ndugu Vuai Mwinyi amesema ujenzi wa msikiti huo unahitaji kumalizika kwa haraka ili uweze kutumika katika ijtimai hiyo.
Msikiti wetu huu mpaka ikifika Mei ikawa tumewezeka juu, na kwa sisi wenyewe hapa tunaona sasa kwamba ni uwezo wetu ni mdogo. Kwa hivyo tunawaomba sana watu waje kwenye ijtimai yetu, lakini vile vile waichangie ijtimai yetu.
Akina mama wa jumuiya FIYSABILILLAH Tabligh Markaz wamepongeza jitihada za viongozi wa serikali kwa kushiriki katika harakati hizo.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wepesi na wao waje hapa watuone harakati zetu ili tuungane nao katika maendeleo ya jengo letu hili inshallah.
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awazidishie, tuko pamoja nao. Na vile vile tunashukuru kwa harakati zetu tunaziendesha kwa kadri Allah alivyotujalia.
Kutoka Kidoti mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwanajuma Said wa shirika la utangazaji Zanzibar.